Rais masikini zaidi duniani akataa kulipa kiinua mgongo. Ili kufahamu ni nini hasa kilimfanya awe masikini, ungana nami Salma Hamim. Kutokana na hulka viongozi na watu wengi kutaka kutukuzwa na kupewa kipaumbele hasa katika kupata huduma za kijamii, una maoni gani kwa mfano huu wa aliyekuwa rais wa Uruguay? Kwani yeye hupanga foleni ya kumuona daktari katika hospitali ya umma. Ni kawaida kukuta maisha wanayoishi wanasiasa ni tofauti na wapiga kura wao, lakini si hivyo kwa rais wa Uruguay ambaye anaishi kwenye maeneo ya mashambani na anatoa sehemu kubwa ya kipato chake kusaidia watu masikini. Hulka za kiongozi huyu ni tofauti sana na viongozi wa Afrika. Si kwamba nawabeza, la hasha. Huku kwetu mtu akiwa diwani tu anataka kuhudumiwa kama mfalme. Wa Afrika bwana, sijui tunakwama wapi. Tunasahau mapema tulikotokea. Mei 20 mwaka huu, Jose Mujica alitimiza miaka 79. Rais huyu nguo zake zinafuliwa kawaida na kuanikwa nje tu. Pia maji anayoyatumia ni ya kisima ambacho kina magugu mengi. Analindwa na polisi wawili na mbwa. Alikataa kukaa kwenye nyumba ya serikali aliyopewa na badala yake kaenda kuishi kwenye nyumba ya mke wake huko mashambani ambako kuna mazingira ya kimasikini sana, ikiwemo barabara mbovu nje kidogo ya mji wa Montevideo. Rais Mujica na mkewe hufanya kazi ya kuotesha maua wao wenyewe, yakiwa ni maisha ya kipekee kusikia ni rais wa nchi. Mujica anatoa 90% ya mshahara wake wa kila mwezi kusaidia watu masikini, huku akisema, naweza kuonekana kama mzee wa jadi, lakini maisha haya nimeyachagua mwenyewe, naweza kuishi vizuri na kile nilicho nacho. Rais huyo kwa mwezi matumizi yake hayazidi shilingi 1,400,000 za Kitanzania, ambapo kwenye kuorodhesha kiwango cha kipato cha kila kiongozi kwa mwaka na mali binafsi ikiwa ni lazima nchini humo kwa viongozi mbalimbali wa serikali, mwaka 2010 alikutwa na kiasi cha dola 1800 tu, kiasi ambacho hakizidi shilingi milioni 3 za Kitanzania. Gari anayotumia ni ya mwaka 1987 aina ya Volkswagen Beetle. Mujica aliwahi kupigwa risasi mara 6 na alitumikia kifungo miaka 14 jela, ambapo muda wake mwingi kizuizini alikuwa katika mazingira magumu na kutengwa mpaka alipoachiwa huru mwaka 1985 wakati Uruguay ilivyorudi kwenye demokrasia. Akiwa jela, Mujica anasema hali ile ilimbadilishia mtazamo wake juu ya maisha, na anasema, mimi naitwa rais masikini, lakini mimi wala sihisi umasikini wowote. Watu masikini ni wale ambao kazi yao ni kuishi maisha ya gharama ambayo inawasababisha kufanya kazi sana ili waendelee na maisha ya gharama na kupata zaidi. Mujica aliwalaumu viongozi wengi wa dunia ya kuwa na upotofu wa kutaka kukua na matumizi kiasi kwamba isipokuwa hivyo itakuwa mwisho wa dunia. Tafsiri isiyo rasmi, ninaitwa rais masikini zaidi, lakini sijioni masikini, bali masikini ni wale wanaojibidisha ili waishi maisha ghali zaidi na kila mara wanataka zaidi. Taswira kichwani ni ujumbe tosha kwa wale walioziegesha akili zao kwenye mbio za utajiri. Wewe ni miongoni mwao? Unaweza kuandika komenti yako kuhusiana na kiongozi huyu anayewaacha mdomo wazi watu wengi. Nikusihi uendelee kufuatilia Global TV Online kwa habari mbalimbali. Mimi naitwa Salma Hamim.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.